Mimi nimeshakuja maeneo haya. Mara ya mwisho tulifanya mkutano wa hadhara, nilifanya mkutano wa hadhara katika eneo la Sagana. Kwa hiyo ni mwenyeji, lakini kwa eneo hili leo ni mara yangu ya kwanza nafika katika eneo hili, ngaje maeneo ya huku nimeshafika. Lakini naomba pia nichukue fursa hii na mimi nijitambulishe kwenu kwa sababu inawezekana kuna wengine ambao hatujaonana. Naitwa Kisare Makori, mkuu wa wilaya ya Moshi. Mheshimiwa Rais alinipa nafasi ya kuja kuwa mkuu wa wilaya hii toka mwezi wa pili. Nimekuwa hapa toka mwezi wa pili mwanzoni kutoka katika wilaya zingine ambako pia nilikuwa nafanya kazi hiyo kama mkuu wa wilaya. Na nitumie nafasi hii tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kuendelea kuniamini na kunipa nafasi ya kumsaidia kazi za maendeleo za wananchi wetu katika wilaya ya Moshi. Jambo la pili ambalo nilikuwa naomba niseme, nitasema kama mambo mawili matatu, Mheshimiwa Naibu Waziri. Jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka niseme, la pili, ni kukukaribisha sana katika wilaya yetu ya Moshi. Nafahamu umekuwa na ziara katika wilaya ya Moshi. Toka juzi ulitembelea maeneo ya Weruweru, shule yetu ya sekondari ya Weruweru. Jana pia ulikuwa na ziara ya kuangalia shughuli zinazohusiana na utoaji huduma za kijamii na maendeleo katika wilaya yetu, lakini leo pia uko hapa katika eneo hili. Nikupongeze sana na nikukaribishe sana. Tunaelewa kazi kubwa unayoifanya wewe kwa katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kutimiza yale malengo yake, dhamira yake na maono yake kwa wananchi wa Tanzania kwa nafasi yako kama naibu waziri ndani ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kukupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini jambo la tatu ambalo nilikuwa naomba niseme, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, mara baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yako mambo ambayo alisema wakati alipolihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza. Sitayarejelea yale yote aliyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini kwa ruksa yako naomba nirejelee mambo mawili. Wakati anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Rais alisema pamoja na mambo mengine kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu katika kipindi atakachokuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amjalie pamoja na mambo mengine, lakini mambo mawili kati ya hayo pia hawezi kuyafanya. Moja ni kutumia rasilimali, kulinda na kuzitumia rasilimali za nchi hii kuhakikisha kwamba anawasogeza huduma za maendeleo karibu na wananchi. Sisi wilaya ya Moshi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni mashahidi wa hii dhamira ambayo Mheshimiwa Rais aliionyesha wakati alipokuwa anahutubia Bunge. Sisi wote ni mashahidi kwamba, nikitolea tu mfano, katika kipindi cha mwaka huu wa fedha ambao umeisha Juni 2023, ziko fedha nyingi za miradi ya maendeleo ambazo tunaletewa kwa ajili ya kujenga mabarabara, kwa ajili ya kusogeza huduma za maji karibu na wananchi, lakini kwa ajili ya kujenga miundombinu ya shule, lakini vile vile kwa ajili ya kujenga na kuboresha huduma za afya kwa wananchi. Na hata hapa Lotima iko barabara yetu hii ya Himo Lotima Makuyuni. Pamoja na kwamba yule mkandarasi, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, tunayo barabara yetu hii, kulikuwa na mkandarasi amepewa hiyo kazi ya kufanya. Mara ya mwisho nilipofanya ziara kutembelea huo mradi, kidogo nilitaka kutumia yale masaa yangu yale, kwa sababu haiwezekani serikali inaleta fedha kwa ajili ya kuleta huduma karibu na wananchi. Fedha zinakuja, mtu amepewa kazi, fedha amelipwa, lakini anapita huku, anapita huku, barabara haikamiliki hata kwa tarehe zile. Lakini nashukuru wenzetu wa TARURA walichukua hatua na sasa hivi wameshamwandikia barua ya liquidation damage kwamba kwa kadri atakapokuwa anaendelea kuchelewa kukamilisha ule mradi wa barabara yetu ya Himo Lotima Makuyuni, atakuwa anakatwa fedha kwa ajili ya asilimia za fedha zinazotokana na yale malipo ambayo anatakiwa alipe kwa sababu ya kuchelewesha ule mradi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tunapata fedha katika maeneo mbalimbali, iwe ni ujenzi wa mabarabara, iwe ni ujenzi wa huduma za afya, miundombinu ya madarasa ya shule, Na tumeletewa fedha zingine hata kwa ajili ya kujenga shule mpya za primary school kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo kwa hatua hii naomba sana nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba utufikishie salamu zetu za shukurani sana kwa Mheshimiwa Rais utakaporudi kwa jinsi ambavyo amekuwa akituangalia kwa jicho la kipekee katika shughuli za maendeleo. Lakini la pili alilolizungumza Mheshimiwa Rais wakati analihutubia Bunge, alilisema kuhusu swala zima linalohusiana na kwamba yeye katika kipindi chake cha uongozi hatapenda kuongoza serikali ambayo inaonea ama kudhulumu wananchi wake. Na tumeona hatua mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais anachukua, kama kwa mfano Tume ya Haki Jinai. Na sisi Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli za maendeleo katika ngazi ya wilaya, naomba nikuhakikishie kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais ametupa nafasi ya kuja kumsaidia kusimamia shughuli za maendeleo, mimi kama mkuu wa wilaya, mkuu wetu wa mkoa, lakini nizungumzie mimi hapa kwamba hatutakubali wala hatutaruhusu kuona kwamba wananchi wetu hawa kuna watu wanajifanya wana mapembe wanataka kuwaonea. Tutasimama kidete kuhakikisha kwamba haki za watu kama ambavyo maelekezo Mheshimiwa Rais yapo kwamba hataki kuona wananchi wake wananyanyaswa, wanaonewa. Na sisi ambao ni viongozi ambao wametupa nafasi ya kusimamia shughuli za maendeleo, tutahakikisha kwamba hayo tunayasimamia kwa udhabiti kabisa.